Bwana, kitu ambacho nahitaji kukuambia leo inawezekana kikawa ni kitu ambacho hakina maana kwako, lakini naamini ya kwamba ni kitu ambacho tayari umeshawahi kukitumia lakini hujui maana yake ni nini. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukuambia kwa sababu moja tu, ili kujaza kitu katika ubongo wako. Na mimi ni mtu ambaye tayari umeshatumia aux, audio cable ama audio jack, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye ushafanya matumizi ya headphone ama earphone. Sasa ukishika pini ile ya earphone utagundua ya kwamba zipo za aina tatu tofauti. Kuna moja utaona ina mstari mmoja mweusi katikati, alafu kuna nyingine ina mistari miwili, alafu kuna nyingine ambayo ni common sana siku hizi ina mistari mitatu. Haijalishi umetumia ipi, ya 3.5 mm ama ya 6.35 mm jack. Sasa ile mistari maana yake ni nini? Je, ikiwa na mistari miwili, mistari mitatu ama mstari mmoja, tofauti yake iko wapi na kazi yake iko wapi? Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Bana, naomba nikwambie kwamba ukikuta na audio jack pini ina mstari mmoja mweusi, hiyo inaitwa TS. Ukikuta ina mistari miwili inaitwa TRS. Ukikuta ina mistari mitatu tunasema ni TRRS. Sasa TS kirefu chake ni tip sleeve, TRS ni tip ring sleeve na TRRS ni tip ring ring sleeve. Sasa maana yake nini? Ile ambayo ina mstari mmoja ni audio jack ambayo ama ni audio cable ambayo inasafirisha signal lakini haibebi stereo, yani inasafirisha mono peke yake. Na ukikuta ile ambayo ina mistari miwili, maana yake ni kwamba hiyo inabeba stereo, kwamba unaweza ukasafirisha signal ambazo ni stereo. Kwa mfano unasafirisha audio kutoka katika TV kupeleka katika speaker. Kama hiyo speaker inahitaji kuchukua stereo ili iweze kupiga vizuri, ukichukua ile yenye njia moja ama mstari mmoja, maana yake ni kwamba kuna kitu kitamisi, itapiga lakini utagundua kwamba kuna kitu hakipo sawa. Ukichukua ile yenye mistari miwili, kwa sababu stereo inasafiri vizuri, basi utapata kuexperience quality nzuri ya sauti ambayo inatakiwa kutoka katika hiyo speaker ambayo uko nayo. Sasa na ile ambayo ina mistari mitatu ambapo tunasema ni tip ring ring sleeve, ile inabeba stereo kama ile ya TRS, lakini sasa imeongezewa kitu kingine. Kwenye chini kabisa, ile sehemu ya chini ya sleeve tunasema ni ground, ile imeongezewa microphone. Chunguza earphone zote ambazo zinatoka siku hizi zina mistari mitatu, kwa maana ya kwamba ile imeongezewa microphone. Hii ambayo ina mistari miwili inapeleka stereo, lakini kama utachukua headphone ama utachukua earphone ya kawaida ambayo ina mistari miwili tu, ukichomeka katika simu unaweza ukasikiliza ngoma zako kila kitu, lakini huwezi kuongea na hiyo earphone kwa sababu haisafirishi sauti kwa kurudisha, kwa maana ya kwamba hairuhusu microphone kurudisha sauti katika simu kwa njia ya microphone. Ile yenye mistari mitatu imeongezewa sehemu ya microphone ambapo sauti inakuja stereo, unapata ku experience mziki mzuri, lakini ukiongea na mtu bado inaruhusu kurudisha sauti. Nadhani ni kitu ambacho ulikuwa hufahamu kutokea siku nyingi. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa habari tu, na kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Piga makofi basi. Piga tena, sema Snash umetisha kinoma noma. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kila mtu anaelewa kuhusiana na technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Bana, asante sana. Till next time. Bye bye.